أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Mola wetu muumba aliyetuneemesha neema nyingi, zikiwemo neema za kuwa Waislamu, tena Waislamu katika ummati bora, ummati wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira umma ukhrijat linnas. Tunamtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah, tunaendelea tukiongozwa na taufiki zake katika darsa zetu za kawaida za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tuko katika sura ya 7, Suratul A'raf, kama tulivyotangulia katika darsa kabla ya leo. Imeitwa sura hiyo kwa jina hilo ni kwa sababu ya ukuta au uzio aliyoujenga Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ukiwa katikati baina ya pepo na moto. Ukuta huu ambao unaitwa A'raf, watasimama au watasubirishwa hapo wale watu ambao katika maisha yao ya dunia matendo mema yao na yale yaliyokuwa ya maasi yamelingana, hivyo mema yao hayakuwapatia moja kwa moja radhi za Mwenyezi Mungu kwenda peponi, lakini na mabaya yao hayakutosheleza kwenda motoni. Kwa hivyo watu hawa watasimamishwa katika ukuta huu wakisubiri maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na matarajio makubwa ni kwamba watu hawa Subhanahu wa Ta'ala atawapeleka peponi. Darsa letu liliendelea likafika katika aya hiyo ya 6 na ya 7. Aya ya 6 Subhanahu wa Ta'ala anasema, falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, anaapa Mwenyezi Mungu kwamba siku ya Kiyama wale waliopelekewa mitume Mwenyezi Mungu atawauliza, je, walipelekewa mitume? Na kama walipelekewa mitume, ujumbe wake ulifika kwao kupitia hao mitume? Au ujumbe wa Mwenyezi Mungu wanadamu haukuwafika, hawa mitume wamefanya khiana? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atawauliza waliopelekewa mijumbe. Lakini suala halitaishia kwao tu. Vile vile Subhana anatuambia wala nasalanna almursalina, na hata wajumbe wenyewe Mwenyezi Mungu atawauliza, muliufikisha ujumbe niliowapa? Utaona Nabii Allahi Isa anasimamishwa katika hadhara ya Mola wake, anaulizwa suala zito na kubwa. Suala lenyewe, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini, ni wewe Isa kweli ulitamka kuwatangazia wafuasi wako, kuwatangazia umma wako kwamba wewe na mama yako mufanywe waungu wawili min dunillah? Isa alayhi salam atajibu suala hili kwa kusema hapana, mimi sikuambia hivyo walivyofanya wao, bali mimi nimeondoka nikiwaacha wakinitambua kuwa mimi ni mjumbe wako, lakini nilipoondoka yaliyotokea nyuma wewe Allah ndiyo unayeyajua. Aya zikaendelea, tukaingia katika aya ya 8. Aya ya 8, Subhanahu wa Ta'ala anasema walwaznu yaumaidhinil haqu, mizani itakayopima amali za waja siku hii ya Kiyama itakuwa ni mizani ya uadilifu. Hakuna atakayedhulumiwa katika mema yake hata mithqala dharratin, na wala atakayeongezewa katika madhambi yake hata mithqala dharratin. Siku ya Kiyama Subhanahu wa Ta'ala anasema walwaznu yaumaidhinil haqu, mizani itakayopima matendo ya waja siku hiyo itakuwa mizani ya uadilifu. Kama tulivyotanguliza katika darsa la jana, Subhanahu wa Ta'ala Anawatangazia walimwengu wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama, siku hii tutaweka mizani ya uadilifu. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna atakayedhulumiwa alilofanya, wala hakuna atakayedhulumiwa kwa kupunguziwa matendo yake mema. Atalipwa mwanadamu kulingana na matendo yake. In khairan fa khair wa in sharran fa sharrun. Hivyo katika kila maisha ya mmoja wetu anawajibika kuishi na ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotuelekeza Bwana Mtume katika maisha ya kila siku. Anatuambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu wenyewe kabla hamjahisabiwa katika hiyo siku nzito, siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna upendeleo wala dhulma. Walwaznu yaumaidhin alhaqu, ay walwaznu liamali yaumi alqiyama, uzani wa kupima amali siku ya Kiyama, kainun biladili, umekuwa uzani huo ni uzani wa uadilifu. La yudhlamu au wala yadhlimu rabbuka ahadan, hatomdhulumu Mola wako yoyote yoyote. Kila mtu atapata haki yake. Ikiwa aliyoyafanya ni maasi ya kumpeleka motoni, haki yake ni kupata moto, atapelekwa motoni. Ikiwa aliyoyafanya yamemridhisha Allah, haki yake kwenda peponi, atapelekwa peponi. Kwa sababu gani? Lianna alwazna yaumaidhin alhaqu, kwa sababu vipimo na uzani siku hiyo vitakuwa vya uadilifu. Faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani yake katika upande wa matendo mema ikawa ndiyo imetopea japo kwa 51%, ikawa upande wa matendo mema umezidi uzito kuliko upande wa yale maasi yake, faulaika, subhana anasema watu hao, faulaika humul muflihun, hao ndio watu waliofanikiwa. Annajuna ghadan, watu hao ndio watakaookoka kesho. Minal adhab, wataokoka na adhabu ya Allah. Alfaizuna, hao ndio watu waliofanikiwa. Bijazili thawabi, kwa kupata malipo makubwa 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 yasiyo na mwisho. Watu gani hao? Ni watu ambao thakulati mawazinuhu, yamekuwa mazito mema yao au mizani yao katika upande wa matendo mema ndiko kuliko kuwa kuzito. Waman khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake katika upande wa mema itakuwa mepesi, imezidiwa na madhambi yake, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ni watu waliozitia hasara nafsi zao, ni watu waliozitia hasara nafsi zao, kama alivyosema Allah katika kauli nyingine, in ahsantum ahsantum li anfusikum, ikiwa mutafanya matendo mema ya kumridhisha Mola wenu, eleweni ni kafaida ya kwenu wenyewe. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asaatum, na ikiwa mutalikoroga, ikiwa mutafanya madudu, ikiwa mutakwenda kinyume na amri za Allah, falaha, elewa hicho kitakachochumwa na nafsi yako katika maovu kitabebwa na nafsi yako, hakuna atakaye kubebea. Hili kila mmoja wetu alielewe. Kila utakapokuwa unajaribu kumwasi Allah, jiulize, madhambi niliyokwisha kuyachuma naweza kuyabeba? Kwa sababu ninakokwenda sina wa kunisaidia. Ukigundua kwamba hakuna wa kukusaidia, basi ishi kama alivyosema Bwana Mtume, wa khafifil himla, siku zote punguza mizigo, punguza midhambi. Khafifil himla fa inna safara tawilun, punguza mizigo, safari tunayokwenda ndefu, hakuna wa kukusaidia njiani. Funga bahasha unayoweza kujitwisha na kutua. Wa khafifil himla. Lakini Mtume anamwambia Aba Dharri, wa akhlisil amala, ibada zako ukizifanya zifanye kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Fa inna naqida basirun, wale watu wanaoangalia mizigo ya abiria wana vipimo vya kisasa kujua chochote ulichobeba mashine inaganda. Kwa hivyo katika ibada zako musiwe na ria, mashine itasoma kwamba hii ina ria. Katika ibada zako utakazozifanya isiwe na suma, mashine itasoma kwamba huyu alikuwa anafanya asikiwe. Katika ibada zako utakazofanya usimshirikishe na Allah, mashine itasoma kwamba huyu hakufanya amali lillahi taala. Kwa hivyo wa akhlisil amala, itakase ibada yako lillahi, kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Fa inna naqida basirun, yule anayesachi mabegi, Allahu akbar, anaona mpaka ulichofukia katika kitabu. Kwa hivyo jiangalie unaposwali, jiangalie unapofunga, jiangalie unapotoa sadaka, jiangalie unapokwenda Maka, jiangalie, jiangalie, isifike siku ya Kiyama ulifanya mengi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akakutihani ukaingia katika lile kundi la wale aliyowasema waqadimna ala ma amilu, tutayaleta yale walioyafanya katika matendo mema kabisa. Hija imo, swala imo, zaka imo, funga imo, lakini vyote vilikuwa havikufanywa kwa ajili ya Allah. Ukisha kuoneshwa sala zako hizi, funga zako hizi, hija zako hizi, sadaka zako hizi, lakini hukufanya lillahi taala, kinachofata nini? Fajaalnahu habaan manthura. Ibada zote hizo ambazo wenzio ndio zinawabeba kuwapatia radhi za Allah, zako wewe zinafanywa habaan manthura, hazina maksi. Waman khaffat mawazinuhu, yoyote ambaye mizani yake katika upande wa mema khaffat, yakawa mepesi, yakazidiwa na madhambi yake, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao Ndio waliozitia hasara nafsi zao. Sasa watu hawa Mwenyezi Mungu amewataja hapa kwa ujumla, lakini Bwana Mtume ametupa maelekezo ya kwamba tunayo nafasi ya kujihisabu kabla ya kuhesabiwa. Akatwambia tena, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, mwenye akili na busara ni yule siku zote anakaa anafanya bahthi kuhusu matendo aliyoyafanya, lakini siku zote anafanya amal akiangalia namna gani itamnufaisha kesho. Wal ahmaku, mtu mpumbavu mwandawazimu aliyekuwa hana akili, man yutbi'u nafsahu hawaha, ni yule mtu ambaye amekuwa mtumwa wa nafsi yake, kila inachotaka nafsi yake anakitekeleza, na mara karibu zote nafsi inakuhimiza katika machafu. Alafu mtu huyu aliye na upumbavu wa kiasi hicho anatarajia eti mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yakuna minan najihin, an yakuna minal faizin, kwa zile nyimbo na ngonjera, kalale pema peponi kamanda. Bas ndo amali yake hiyo, hiyo ndo ibada yake, hana kingine zaidi ya ngonjera na kupelekwa polepole katika shimo, pengine linateremshwa kwa mashine. Anafikiria kwamba hiyo ndiyo itakayombeba mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haitambeba. Kitakachombeba mtu al-amalu salih. Kwa hivyo katika madhambi Mtume anatuambia wakhafifil himla, punguza mijidhambi ndugu yangu. Zinaa isahau, ulevi uweke kando, usengenyi kuwa mbali nao, uwizi sema haramu, ndiyo kukhafifisha mijidhambi hivyo. Lakini katika ibada zako pia Mtume anakuelekeza wa akhlisil amala, ibada zako zifanye mukhlisan lahu din, fa inna naqida, kwa sababu anayesimamia upekuzi wa amali za waja basirun, anaona kweli kweli. Tayib, faulaika alladhina khasiru anfusahum, ay khasiru anfusahum wa saadatahum, wamezitia hasara nafsi zao na zile heshima za ubwana wa ubinadamu. Manake bwanadamu ana heshima yake, lakini kwa kwenda kinyume na amri za Allah, ule ubwana uheshima wa ubinadamu pia nao wameutia hasara. Subhanahu wa ta'ala anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, umbile la mwanadamu ni umbile bora kabisa tulilopata kumuumba kiumbe yoyote. Lakini mwanadamu huyo, thumma radadnahu, ikisha tutamrejesha asipotekeleza amri za Mola wake, asfala safilina, atakuwa chini, atakuwa duni, atakuwa hana hadhi. Na haya yatathibiti pale Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakapowakusanya wanyama wenye pembe na wanyama waliokuwa hawana pembe hapa duniani, alafu Mwenyezi Mungu awaoteshe pembe wale waliokuwa hawana pembe, na wale waliokuwa wana pembe Mungu atawanyang'anya pembe, ili wale walioonewa duniani kwa wale wenye mapembe na wao walipize kisasi siku ya Kiyama kwa uadilifu wa Allah. Sasa wakisha kulipizana kisasi, ng'ombe kwa ng'ombe, mbuzi kwa mbuzi na wengine, Mungu atawambia kunu turaba, Sasa kuweni mchanga. Hapa mwanadamu kafiri ndipo atakaporudi katika daraja ya chini, aseme ya laitani kuntu turaba, natamani na mimi ningelikuwa punda, angalau baada ya kupitishiana hichi kisasi nikawa mchanga. Thumma radadnahu asfala safilina. Tayib, kwa nini Mwenyezi Mungu anatwambia wamezitia hasara nafsi zao, wamezitia hasara heshima zao? Anasema bima kanu biayatina yadhlimun, si kwa sababu wameonewa, si kwa sababu wamedhulumiwa, ni wao wenyewe katika maisha ya dunia. Kanu, walikuwa biayatina, kwa zile dalili zetu na hoja zetu za kuwathibitishia tauhidi yetu, za kuwathibitishia mitume yetu, za kuwathibitishia vitabu vyetu, hukumu zetu na kadhalika, walikuwa wao yadhilimuna, hawazitendei haki maisha yao, walikuwa wanazidhulumu aya za Mwenyezi Mungu. Kuzidhulumu aya za Mungu ni kutokuishi na zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo imekuwa miepesi mizani yao katika upande wa mema, si kwa sababu ya kuonewa, bisababi kufurihim, ni kwa sababu ya kukufuru kwao, wajuhudihim, na kukanusha kwao, biayati llahi, kuzikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Qala Ibn Kathir, walladhi yudhau fil mizani yauma alqiyama, kile kitakachowekwa katika mizani siku ya Kiyama, qila al-a'malu, ni yale matendo yenyewe, wa in kanati a'radan, ijapokuwa yale matendo si kitu fulani cha kusema unanyanyua unakiweka mahala fulani, illa anna Allaha ta'ala, isipokuwa subhanahu wa ta'ala, yuqallibuha yauma alqiyama, yale matendo atayabadilisha Allah siku ya Kiyama, ajisaman, yatakuwa kama viwiliwili. Yurwa hadha, yanasimuliwa maelezo haya an Ibni Abbasi, kwamba yametokana na Ibni Abbasi. Wakila, iko kauli inayosema yuzanu kitabul a'mali, kitakachopimwa ni kile kitabu kilichokusanya zile amali za mja, kama jaa fi hadithi albataqa, kama ilivyokuja katika hadithi ya huyo. Waqila yuzanu sahibul amali, atapimwa yule mtu mwenyewe, kama fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, yamekuja maneno haya matukufu, yuuta yaumal qiyamati birrajuli samini, siku ya Kiyama ataletwa mbele za Mwenyezi Mungu katika mizani, ataletwa mtu mnene sana, lakini hana matendo mema. Fala yazinu inda Allahi janaha ba'udha, hatokuwa na thamani ya uzito, hata lile bawa la mbu litakuwa zito kuliko yeye. Atakuwa mnene, lakini ma indahu shai. Anatwambia shekhe, walkullu sahihun, na tafsiri zote hizo ni sahihi. Fataratan tuzanu al-a'mal, mara nyingine zitapimwa amali zenyewe. Wataratan mahaluha, wakati mwingine patapimwa mahala zilipohifadhiwa amal. Wataratan yuzanu fa'iluha, na wakati mwingine atapimwa yule aliyeyafanya hayo matendo. Shekhe Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi anasema la gharabata fi wazni al-a'mali wa wazni al-hasanati was-sayyiati Bidhati, hakuna uzito kwa Mwenyezi Mungu. Fa idha kana ala kulli, fa idha kana alilmu alhadith, ikiwa ilmu za kisasa kad kashafa lana, zimetuwekea wazi sisi, amawazini lilharri, vipimo vya joto, walbardi, vipimo vya baridi, hali ya hewa leo itakuwa hivi, sehemu fulani itanyesha mvua, watijahi riyahi, upepo utavuma kutoka sehemu fulani, wal amtari, mvua zitanyesha sehemu fulani. Afayajizu lqadiru, hivi awe atashindwa jalla waala, mwenye uwezo, ala kulli shay'in, mwenye uwezo juu ya kila kitu, an wadhi mawazini li a'mali albashari, juu ya kuweka mizani ya kupima amali za waja. Ikiwa tunawakubali watu wanaotwambia kesho musitoke, upepo utakuwa mkali, na siku nyingine Mungu hujaalia hivyo hivyo, basi mwanadamu ameweza hilo, ashindwe Mwenyezi Mungu kupima amali za waja? Jawabu ni kwamba haiwezekani. Hivyo kama alivyotwambia katika Suratul Qari'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya, yule ambaye mizani yake ya amali za kheri itakuwa mizito, fahuwa fi ishatin, mtu huyo atakuwa katika maisha aradhia, siyo maisha yenye kuridhika, bali yeye ayo maisha atayaridhia. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa imepesika katika upande wa mema, fa ummuhu hawiya, huyo atakwenda katika tumbo la moto wa Jahannam. Wama adraka ma hiya narun hamia. Tayib, walaqad makkannakum fil ardi. Subhanahu wa ta'ala anatukumbusha neema zake wanadamu, anasema walaqad makkannakum fil ardi, wallahi, kwa hakika tumewamakinisheni katika ardhi. Neno makkannakum katika lugha ya leo tunaweza tukasema Mungu anakusudia kutwambia ametuwekea miundombinu katika ardhi ili mwanadamu aweze kuishi. Hiyo ndiyo maana ya lugha ya leo, walaqad makkannakum, wallahi tumewawezesha, wallahi tumewamakinisha, tumewawekea mazingira, tumewawekea miundombinu wanadamu, fil ardhi, katika ardhi, wajaalna lakum fiha, tukajaalia kwa ajili yenu wanadamu katika ardhi maaisha, tukajaalia katika ardhi ni mahala panapofaa, ni mahala palipo salama, ni mahala panapoweza kuishi mwanadamu, sayari ambayo maisha ya mwanadamu yanapatikana yako katika hali bora. Hizi ni neema zake subhanahu wa ta'ala. Walaqad makkannakum fil ardi, ay ja'alna lakum ayuha nnas fil ardi makanan wa qarara, tumepafanya kuwa ni mahala pa maisha, mahala pa matulivu. Ay qala albaydawiyu makkannakum, tumewamakinisheni nyinyi min sukanaha, kutokana na ukazi wake, wazaraaha, na kutokana na mazao yake, watasarrufa fiha, na kuwa na maendesho. Leo uko hapa, kesho uko pale, hali ya hewa inakubaliana na nyinyi. Haya ameandaa Mwenyezi Mungu, sio mabadiliko tabia nchi. Ni Mwenyezi Mungu ndiyo aliyetupa maandalizi katika dunia hii tukaweza kuishi katika hali tunayoishi.
Waja'alna lakum fiha maaisha, tukajaalia kwa ajili yenu, lamu hiyo lakum, kwa ajili yenu, tukajaalia kwa ajili yenu, fiha, katika dunia, maaisha, tukajaalia kuwa ni mahala panapokwenda sambamba na maisha yenu wanadamu. Aiwa maa hadha, anasema ma taishuna bihi, amekuwekeeni mazingira ambayo nyinyi mutaishi kwa mazingira hayo. Watahayuna, na mtahuika, minal mataimi, kawawekeeni vyakula ambavyo mwanadamu havina madhara kwake. Walmasharibi, akawawekeeni vinywaji. Hata sisi tulio katika kisiwa tumezungukwa na bahari yenye maji chumvi, lakini wakati mwingine bahari imeishia hapo, unachimba hapa pana maun adhbun furatun, maji matamu. Bahari yapo, maji matamu yako hapa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alijua kisiwa hichi watakaa watu na watahitaji maji haya ya kunywa. Kwa hivyo Allah kayaweka. Hiyo ni katika tamkini ya kummakinisha mwanadamu duniani pawe mahala salama pa yeye kuishi. Sisi hatukusukumwa kuja hapa. Sisi tuliandaliwa kuja hapa. Hata Mwenyezi Mungu aliposema ihbitu minha jamian, si kwa maana tulisukumwa kuja hapa, ilikuwa ni sababu tu ya kuja hapa katika mazingira yale. Lakini sisi Mwenyezi Mungu anawapa taarifa malaika kwamba mimi jailun fil ardhi khalifa, mimi nishaamua katika ardhi nimuweke kiumbe atayesimama kupitisha hukumu kwa niaba yangu. Ile njia ya kuja kwetu ndiyo tumekuja katika mazingira yale, lakini sisi tayari tulishaandaliwa watu wa kuja kuishi katika ardhi. Ndiyo kule katika Al-Baqara akasema wa khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Mungu kakuumbieni vote vilivyomo katika ardhi, ameviumba kwa maslahi yenu. Hata joka usije ukadhani kwa masumu yake labda lile lina uadui na wewe, kalileta Mwenyezi Mungu bado kwa maslahi ya mwanadamu. Wewe tu hujui maslahi yake ni yepi. Hivyo hivyo simba, hivyo hivyo chui, hivyo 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 vote anatuambia Mwenyezi Mungu khalaqa lakum. Iyo neno lakum, iyo lamu, hiyo lamul ajili hiyo, Mungu ameumba kwa ajili yenu ardhi na vilivyomo, mufaidike navyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anatuambia walaqad makkanna lakum fil ardhi, kwa hakika tumewamakinisheni au tumewawekea miundombinu nyinyi ya kuweza kuishi katika ardhi. Waja'alna lakum fiha maaisha, tukajaalia katika ardhi hiyo kuweka vitu vyote ambavyo vitakavyowafanya muishi. Ukienda katika Hamimu Sajida, Subhanahu wa Ta'ala anasema awalam yarau, kwani wanadamu hawaoni? Awalam yarau, hawaoni wanadamu, anna nasuqu lmaa ila lardhi ljuruzi, sisi tunayaelekeza maji, mvua tunaielekeza inyeshe Makunduchi, mvua tunaielekeza inyeshe Nungwi, mvua tunaielekeza inyeshe mahala fulani. Tunayaelekeza maji, nasuqu almaa ila al-ardhi aljuruzi, katika ardhi iliyokavu na ngumu ambayo haiwezi kuotesha kutokana na mazingira yake. Tukipeleka maji hapo, fanukhriju bihi zar'a, tunaotesha kwa maji tuliyoyapeleka mimea mbalimbali. Taakulu minhu, hula kutokana na mazao hayo, An'amuhum, wanyama wao wanadamu, wa anfusuhum, wanakula na wao wenyewe. Afala yubsirun, hawaoni wakagundua kwamba hii ni miundombinu ambayo Mwenyezi Mungu amewawekea. Vile vile akasema katika Suratu Taha, aya inayokwenda sambamba na aya hii, anasema alladhi ja'ala lakumul arda mahda. Kama hamumtambui Allah, ndiyo aliyewawekea miundombinu katika ardhi ya kwamba pawe mahala mwanadamu anaweza kuishi, pametulia, ardhi haichezi chezi. Mahda kalmahdi, kama godoro, kama tandiko. Wasalaka lakum fiha subula, alafu katika ardhi Mwenyezi Mungu amekuwekeeni njia mbalimbali za kupata maisha yenu. Subla ni jamu, amewawekea njia, sio njia tu ya kwendea matemwe. Subla, kawawekeeni njia ya kuweza kuifika gesi, kawawekeeni njia ya kuifika petroli, kawawekeeni njia ya kutafuta dhahabu, kawawekeeni njia ya kulima kilimo cha kisasa, ya kufuga kuku kwa miezi mitatu aliwe. Haya yote kayaweka Subhanahu wa Ta'ala. Wasalaka lakum fiha subula, Mungu amewawekea njia. Kafuga samaki njia kaweka Mungu. Ukilima mazao ya muda mfupi njia kaweka Mungu. Wanaotafuta mafuta njia kaweka Mungu. Wala usipate tabu, mboni Qur'ani haijazungumzia habari ya gesi? Izungumze vipi na Mungu kashakuwekea aya kwamba kashakuwekea njia. Sasa ni wewe aliyekupa akili, utumie akili yako kuifikia hiyo gesi na mafuta. Imam Maliki rahmatullahi alayhi rahmatan wasia anasema mwanadamu ili awe mwanadamu anahitaji vitu vinne. Kitu cha kwanza anahitajia kupata usafiri wa uhakika. Usafiri wa uhakika sio basi, usafiri wa uhakika sio ndege. Tunamuuliza mwenyewe Imam Maliki, usafiri wa uhakika ni nini? Anasema al-aqilu, mtu kuwa na akili iliyo salama. Kwa hivyo akili iliyo salama ndiyo itakayokupitisha katika njia ya kufikia mafanikio. Hata alipowasifu Mwenyezi Mungu watu walioiangalia mbingu na ardhi wakamgundua Mungu, alisema inna fi dhalika samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili, alafu wa ikhtilafi llaili wan nahari la ayatin, watu wenye bongo. Hapa Mungu hajawazungumza ulul albabi waliosoma, watu wenye akili kwanza. Na ndiyo maana Bwana Mtume kabla ya kupewa utume aligundua masanamu hayawezi kustahiki kuabudiwa, akawa anakwenda kukaa kule kwenye pango. Kwa sababu gani? Alikuwa min ulil albabi, katika watu wenye akili. Kwa hivyo lazima akili ndiyo itakuelekeza kufikia kuyapata mafuta. Lakini Qur'ani imezungumza gesi, imezungumza ndege, imezungumza kila kitu kupitia maelezo ya Mwenyezi Mungu. Wasalaka lakum fiha subula, Mungu kawawekea njia mbalimbali. Wa anzala minas samai maa fa akhrajna bihi min nabatin shatta, kutokana na maji hayo Allah anasema tukaotesha aina mbalimbali za vyakula. Mungu anasema kulu Warau an'amakum, hivyo vyakula ni kwa ajili yenu, kuleni vile visivyo madhara katika akili zenu na visivyo na madhara katika miili yenu. Kulu warau an'amakum, lisheni na wanyama wenu. Inna fi dhalika la ayatan liulinnuha. Mungu anasema watu wenye akili hapa tayari washamjua Mungu yupo. Inna fi dhalika la ayatan, anatumia inna ya taukidi, alafu la ayatan lamul muzahlaka wanasema, au lamul qasami. Asili yake ilikuwa la inna fi dhalika, katika hilo Mwenyezi Mungu anasema ayatan liulinnuha. Kwa watu wenye akili lazima umuone Mungu. Kama hujamuona Mungu huna akili. Sio utaonana naye barabarani hivyo. Nikikwambia hivyo sio maana yake utamuona siku moja mla ndege. Mungu unamuona kupitia wewe mwenyewe. Sanurikum ayatina fil afaqi wa fi anfusikum hata yatabayana, mpaka idhihirike annahu lhaqu, kwamba Mwenyezi Mungu yupo, tena Mwenyezi Mungu ni wa haki, tena hana mshirika. Mkono wako tu utakwambia Mungu yupo. Siku asiyotaka Mungu usinyanyuke au nyanyuki. Kidole chako kitakufahamisha Mungu yupo. Kama Mungu hataki hakinyoki. Na yule swahaba aliyoambiwa na Bwana Mtume, kula kwa mkono wako wa kulia, sijui alipitiwa na mtihani gani, akasema mie siwezi. Sio kwamba alikuwa anaumwa, maskini alitihanika tu. Mtume akamwambia kama unafanya jeuri, lastata'ta, hutoweza tena. Fama rafaaha ila fihi, mpaka kafika kufa mkono ule haukunyanyuka tena kuja katika mdomo wake, hakuweza tena. Ndo sawa. Kwa hivyo ukinyanyua kidole, ukinyanyua mguu, ukitembea, ukilala, humo mote munakufahamisha Mungu yupo. Inna fi dhalika la ayatan liulinnuha, lakini kwa watu wenye akili. Tayib, wajaalna lakum fiha maaisha qalilan ma tashkurun, lakini ni sehemu ndogo sana ya kile mnachokishukuru mbele za Mwenyezi Mungu. Qalilan ma, iyo ma hiyo ya nakra imeletwa kwa ajili ya kutilia mkazo ule uchache. Yani ni uchache sana, ni wachache sana wanaomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu dunia yote inamkufuru Mungu. Qalilan ma tashkurun, ay wa maa hadha alfadli, pamoja na fadhila zote hizi, wal in'ami, na neema zote hizi, qalilan minkum man yashkuru rabbahu, qalilun minkum, ni wachache katika nyinyi wanadamu, man yashkuru rabbahu, anayemshukuru Mola wake, kama ilivyokuja wa qalilun min ibadiya ashakur. Tayib, maelezo haya yamekuja kwa ukamilifu katika surati Ibrahim. Anasema wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahari, katika miundombinu aliyowawekea Allah, ameidhalilisha jahazi, ameilazimisha jahazi iogelee katika bahari. Inapoogelea jahazi, inapotembea meli, inatekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Lau si hivyo lazima izame. Kwa nini shilingi moja haiogelei nyepesi? Lakini inapoogelea meli, inapoogelea jahazi, ngarawa, mtumbwi na kadhalika, ni kwa sababu umepewa amri utembee, litajriya fil bahari biamri, ili itembee jahazi meli katika bahari kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Alafu imeamrishwa bahari isikatike wakati jahazi linatembea, ili ikazama jahazi, yale maji yawe na nguvu ya kuizuia ile meli isende chini.
Sakhara lakumul fulka litajriya fil bahri biamri, hilo la kwanza. Wasakhara lakumul anhar, Mungu amedhalilisha mito mingi Mwenyezi Mungu akaifanya iwe na maji matamu. Inaweza kubadilika ikawa ya chumvi, lakini ameitenza nguvu na kuilazimisha kwamba wewe ni kwa ajili ya maji ya kunywa watu. Wasakhara lakumu shamsa wal qamara. Jambo la tatu, kutembea mwezi, kutembea jua bila ya mabadiliko, unatekeleza amri ya Allah kwa maslahi ya wanadamu na dunia. Sakhara lakumu shamsa wal qamara daibaini, vote vinazunguka kwa utaratibu aliyoupanga. Wasakhara lakumul laila wan nahar, ameulazimisha usiku uje kwa wakati wake, ameulazimisha usiku uondoke kwa wakati wake, usizidi hata dakika isiyokuwa ya kwake, na mchana vivyo hivyo. Wa atakum, maneno haya ndiyo nilikuwa ninayataka. Wa atakum imekuja kwa fi'lu madhi, lakini hapa kwa maana ya tahqiqi alwuqui. Allah anasema wa atakum, Mungu yuko tayari kuwapa min kulli shay'in, chochote mtakacho, ma saaltumuhu, ambacho mtakachomuomba Allah. Mungu yuko tayari kuwapa. Mungu yuko tayari kuwapa. Wa atakum, Allah yuko tayari kuwapa. Imekuja wa atakum, Mungu amewapeni min kulli ma saaltumuhu, kila mlichomuomba, kwa maana Mungu yuko tayari kuwapa kila mnachotaka. Ndivyo alivyosema mwenyewe, kajitangaza Wa idha saalaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha daani. Tatizo liko hapo mbele ya aya, sawa? Mwenyezi Mungu kashafungua milango, lakini hakuna jambo lisilokuwa na sharti. Mungu kaweka sharti ili tukimuomba atukubalie, anatutaka kwanza tumtambue yeye nani, sawa? Wa atakum, amewapa Mwenyezi Mungu, yuko tayari kuwapa Mwenyezi Mungu min kulli ma saaltumuhu, chochote mtakachomuomba cha kheri Mungu yuko tayari kuwapa. Ukiona unaomba siku zote unaomba, ishara ya kufanikiwa hakuna, jiulize mara nyingi, kwa nini? Na ahadi ya Mungu kasema ukiniomba nitakupa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukizihisabu neema za Mwenyezi Mungu hamuwezi kudhibiti, ni nyingi. Innal insana la dhalumun kafar, kwa hakika mwanadamu ni dhalimu mno, mwenye kukufuru neema ambazo analala nazo na kushinda nazo, lakini anakufuru na kukanusha akiwa haamini kwamba hizo zinatoka kwa Allah. Tayib. Walaqad khalaqnakum, Allah anasema kwa hakika wallahi tumewaumba. Thumma sawwarnakum, kisha tukawatia sura. Khalaqnakum ay khalaqna abakum, tumemuumba baba yenu Adama. Tinan, tumemuumba hali ya kuwa ni dongo. Ghaira musawwarin, halikuwa tayari limeshatiwa sura, hapa pana sikio, hapa pana pua, hapa pana nini. Kwanza liliumbwa dongo. Ndio hapo aliposema walakad khalaqnakum, tuliwaumba kwa maana ya baba yenu, tulimuumba akiwa tinan ghaira musawwarin thumma sawwarnahu, kisha ndiyo tukamtia sura. Abdaa taswirin, tulimpa sura iliyo bora kabisa. Wa ahsana takwimin, alafu tukamweka katika umbile lililokuwa halijapatapo kutokea. Umbile la mwanadamu ni umbile zuri. Ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa rakabaka. Kitu gani tena kinamfanya mwanamke akatafute mkorogo? Kitu gani kinamfanya mwanamke akatafute kidonge, ameze misumu, apate kuwa na rangi nyeupe? Kwani unafikiri Mungu katika benki yake ya rangi zilimaliza? Hazikumaliza. Mungu alitaka kufanya nini? Tafanuni tu, hawa wawe weupe, hawa weusi, hawa na nywele ndefu, hawa fupi, hawa pua ilale, hawa isimame. Hata fundi wa kujenga nyumba tu, nyumba zote sio katika aina moja, sio? Ndio uzuri utapatikana eti, nyumba hii nzuri kuliko msikiti huu wa kisasa zaidi kuliko Nuru Muhammad. Si tunasema hivyo? Basi Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika umbile bora kabisa. Ma gharraka birabbikal karim, kitu gani tena kinakuhadaa hutaki kumshukuru Mola wako? Alladhi khalaqaka fasawaka, amekuumba vizuri tu, faadalaka fi ayi suratin ma shaa rakabaka. Na upumbavu wote wanaoufanya hawajaribu kung'oa pua wakaweka juu ya utosi, kwa sababu wanajua ukiitoa hapo mwanadamu sio tena. Hawajaribu kuziba tundu za masikio wakatoboa juu ya kichwa, utakuwa unasikilizia huku. Hawafanyi hivyo. Tayib, thumma sawwarnakum, tukawatia sura iliyo nzuri Wa innama dhukira, pametajwa hapa huyu Adam katika kuumbwa kwake, bilafdhil jam'i khalaqnakum, kumbe anayekusudiwa ni Adam, taadhiman lahu, kwa sababu tu ya kupewa heshima, liannahu abul bashari, kwa sababu yeye ndio baba wa viumbe wote. Thumma qulna lilmalaika, baada ya kukamilisha umbile la mwanadamu na mwanadamu kujifahamu, tukampa ule mtihani malaika, ambiuni, yote yamepita katika surati al-Baqara. Baada ya malaika kushindwa, ndipo Mwenyezi Mungu anatuambia thumma qulna lilmalaika, baadaye tukawambia malaika. Ndio maana ikaja atfu ya thumma litarahi. Thumma, baada ya muda, ile ambiuni biasmai haulai in kuntum sadiqin qalu la ilma lana illa ma allamtana. Sawa eh? Baada ya maelezo yale, Adamu akaambiwa ambiuhum biasmaihim falamma ambaahum qala, aya mpaka kikafika kisa mwisho. Ndio Mwenyezi Mungu anasema thumma qulna lilmalaikati, kisha tukawaamrisha malaika kwa kuambia usjudu li Adama, kwa kuwa huyu ni mwana wazuoni kwenu, amekuzidini kwa ilmu, maana hiyo ana sharafu. Usjudu li Adama, muamkieni Adam, msujudieni Adam. Sujudul inhinai, sijida ya kuinama ya taadhima, sio sijida ile ya kwenda kuweka paji la uso katika mgongo wa ardhi. Sijida ile anasujudiwa Allah peke yake. Usjudu li Adama, ay thumma amarna almalaikata bisujudi li Adama takriman lahu, kwa sababu ya heshima kwa Adam, walidhurriyatihi, na heshima kwa watoto wa Adam. Unaonaje baba yako akiwa rais wa nchi na wewe si unajikweza? Nchi iko kwa baba. Uongo bwana? Unaweza ukafanya jeuri yoyote barabarani Na ikiamuriwa wewe ufungwe, basi wanaweza wakaruhusiwa watu wote wa jela, lakini na wewe usifungwe. Umefahamu bwana eh? Inawezekana hiyo kwa sababu unajivunia babako. Na sisi kwa baba yetu Adam kusujudiwa na malaika tumepata sharafu na sisi mbele ya malaika, kwa sababu baba yetu ndiyo mwenye sharafu. Uko pamoja eh? Taib, usjudu li Adama, msujudieni Adam. Mwenyezi Mungu anatoa amri hiyo. Fasajadu, malaika wakatekeleza amri, kwa sababu innahum la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, wakatekeleza amri hiyo. Illa Iblis, Wanasema istithnau munqati, hii ni istithna iliyokatika, kwa sababu Iblis hakuwa hata chembe katika umalaika, eh? Hakuwa hata chembe, hahusiani na malaika hata kidogo. Lianna almalaikata la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun fasajadu illa Iblis, isipokuwa lain Iblis lam yakun minas sajidin, hakuwa miongoni mwa wale waliosujudu kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
illa
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah.
la hawla wala quwwata
Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah.
la hawla wala quwwata
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Illa Iblisa lam yakun minas sajidin, ay sajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa Iblisa nimtanaa minas sujudi, alikataa kusujudi. Kwa nini? Takabburan wa inada, jeuri, kujiona yeye bora. Wal istithnau munqati liannahu istithnau min ghairi ljinsi. Qala mtukufu subhanahu wa ta'ala jalla jalalu akasema kumuuliza Iblis la'natullahi alayhi, ma manaaka, kitu gani? Maana mtu lazima umpe nafasi. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kumchukulia hatua, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua yaliyofichwa ndani ya nyoyo za viumbe wake. Sawa, eh? Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur. Mungu alimjua sheitani au Ibilisi kwa nini amekataa kumsujudia Adam au kumuamkia Adam. Lakini mtu lazima umpe nafasi. Kinyume na hivyo, wanadamu wengine ingekuja kuwapitia huku, basi kwa nini Mungu asimpe nafasi Ibilisi? Pengine engeliomba samahani, ingelikuja kuwapitia hivyo wanadamu, kwa sababu wanadamu leo wanakwenda mbali zaidi kuliko hapo. Sasa Mwenyezi Mungu akatoa nafasi, ma manaaka, kipi kimekuzuia? Alla tasjuda, wewe ukakataa kusujudi. Idh amartuka, pale nilipokuamrisha. Idh amartuka, Pale nilipokuamrisha. Ay qala taala liiblis ayu shay'in mana'aka an tadaa sujuda li Adam, kipi kimekufanya ukatae kumwamkia Adam? Walistifhamu litaqri'i watawbihi, kumtahayarisha na kumfedhehesha. Huoni haya? Kwa sababu hapa amri hii Ibilisi ilikuwa hapaswi kumwangalia yule aliyetakiwa amwamkie, alikuwa anatakia amwangalie yule aliyetoa amri. Hilo ndilo alilokuwa anatakiwa kuliangalia Ibilisi laanatullah. Lakini kama ilivyokuja katika Al-Baqara, wakana minal kafirin, katika ilmu ya azal, pamoja na kwamba Ibilisi alifika vyeo vingi, akaitwa Abasijida, akaitwa Azazil, akaitwa vyeo vya utukufu kutokana na ibada alizozifanya katika maelfu ya miaka, lakini katika ilmu al-azali wakana minal kafirin, Ibilisi alikuwa katika makafiri. Na ndio maana Mtume akatutaka mtu asijitakase, akamuona anayeaswi akamhukumia moto. Wewe tena, wewe motoni hutoki, mimi mtu wa peponi. Hapana. Mtume anasema katika hadithi sahihi, mmoja wenu anaweza akafanya amal hata la yakuna bainahu wa baina aljanna illa dhira'un, inafikia mahala yeye na pepo bado afe tu aende zake peponi, lakini fayasbiqu alaihi alkitab, faili lake lile la matokeo yake ya mwisho likaja likamtangulia usoni pake, fayamalu biamali ahli nnar, akabadilika mtu, watu wote wakashangaa, jamani, fulani kafikwa na nini mpaka anafika kufa, anakufa nje ya Uislamu. Lakini vile vile mmoja wenu anaweza akafanya matendo ya motoni mpaka pasiwe baina yake na moto isipokuwa dhiraa, kwa maana afe tu, akifa ni moja kwa moja motoni. Lakini fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu biamali ahli aljanna. Watu wanashangaa, fulani siku hizi ndio mwadhini bwana, fulani siku hizi unamkuta msikitini anasoma Qur'ani wakati wote, fulani kabadilika sana bwana, ilikuwa yeye analala katika chupa ya bia. Unajua kulala katika chupa ya bia, yani alikuwa analala mule ndani maana analewa mpaka basi, analala ndani ya chupa ya bia. Lakini sasa hivi ndio kawa muadhin, msikiti anausafisha yeye, amebadilika sana. Ukimkuta analia tu, anasoma Qur'ani, machozi anamtoka. Kumbe fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu biamali ahli aljanna, Anakufa anakwenda huko. Kwa hivyo hapa tulipo sisi katika dunia, lazima uishi na hofu. Usimpeleke mtu motoni hata kama ni kafiri, ngoje mpaka kafa kafiri ndo useme yule ni mtu wa motoni. Sawa? Tayib. Ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka? Qala, Ibilisi bila ya woga, laanatullah, anamjibu Maula almawali, anasema ana khairun minhu, sababu iliyonifanya nisimuamkie mimi ni mbora kuliko yeye. Ay qala iblisu lain ana afdalu min Adam wa ashrafu minhu, mimi ni mtukufu kuliko yeye. Fakaifa yasjudu lfadhilu lilmafdhul, vipi aamkie mtukufu kumuamkia aliye katika daraja ya chini? Uliona wapi? Yani analaumiwa Mungu, eh? Uliyaona wapi wewe? Analaumiwa Muumba subhanahu wa ta'ala. Ameghurika Ibilisi na ile kusema kwake khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, yani ameghurika kujiona yeye ni bora. Na haya maradhi yanatutafuna katika dunia. Kuna al-ightiraru bil ilmi, kuna watu wamedanganyika kwa sababu Mungu kawapa ilmu.
Wanawaona wengine wote wajinga, hawajui kitu, wanaona wao tu ndio wako katika dini sahihi, wanamfata Mtume aliponyanyua mguu wanaweka wao, wengine wote finnari. Tena wanahukumu kabisa hao ni watu wa motoni, maadamu hawako katika msimamo wa kwetu sisi. Misikiti hiyo sio maadamu hawafati msikiti wa kwetu sisi. Nani aliokufikisha daraja hiyo ya kibri? Inna tawadhua min khisali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almaali yartaqi. Unyenyekevu ndiyo katika sifa za mcha Mungu, na kupitia ucha Mungu mtu hupanda daraja, sio ujikweze. Wewe nani? Kwa ilmu gani uliyosoma? Basi kuna watu wanahadaika na kudanganywa bililmi, kwa ilmu zao zilizokosa adabu. Wengine wanadanganywa wakajiona si watu wa kuwaidhiwa. Walmali, kwa sababu wana mali, hana wakati. Utamwambia nini tajiri? Umwambie nini mpaka akuelewe? Wengine waljahi, wana madaraka, umweleze nini mtu aliyo madarakani? Wewe unasema unaogopa halitamkwaza bwana mkubwa kwa sababu ya madaraka yake, anaona anahadaika kwamba yeye labda sio katika watu wanaostahiki kuambiwa hili ni haramu kulifanya. Kwa nini unalifanya? Cheo chake kinamfikisha hapo. Wengine wa shuhura, umaarufu, yeye ndio mwanamuziki bora katika nchi hii. Ushakuwa mwanamuziki bora, ilo balaa tayari Mungu kashakuachia unalo. Na hii midude unayovaa rohoni na misalaba ya nini ifiriti weye? Lakini eti ni kwa sababu yeye star, mwenyewe anajiona star, anajiona yuko sawa. Shuhura walmakana. Kuna wengine nafasi alionayo anaona hakuna mtu anayestahiki yeye kumfikishia lolote. Na utaona wakati mwingi mashehe hata wakitoa mawaidha, wakitoa nasaha, hata kama wanastahiki waseme hili halifai, lakini tu pengine kwa sababu yuko mtu fulani, zinatafutwa zile aya zilizotamu kama siagi na jamu ikikutana katika boflo. Umefahamu eh? Raha. Basi aya waatasimu, shikamaneni, wala tafaraku, msibaguane. Aya hizo ndo zinazosomwa hizo eh? Hizi wala tafaraku sawa sawa, lakini inna Allaha yaamuru bil adli. Je, unaisoma hii kwamba bwana mkubwa Mungu anakuamrisha uwe mwadilifu kwa anayekupenda na asiyekupenda? Hii mboni huisomi? Kwa sababu gani? Kuna watu wana nafasi zao eh? Wana nafasi zao baba, walmakana washababa, kuna wengine ujana. Wakati wetu umemaliza, lakini nimalizie mfano waliohadaika na ilmu, waliohadaika na mali. Mmoja wao ni Karun. Alihadaika kwa mali, alihadaika na ilmu aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhana anatusimulia, inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alayhi, kafanya jeuri na dhulma kwa ndugu zake. Wa atainahu minal kunuzi, sababu kubwa tulimpa mamali. Jeuri yote ilikuja kwa sababu alikuwa na nini? Mali. Mali yenyewe, ma inna mafatihahu latanuu bilusbati uli quwa, alikuwa na mamali zile funguo, kundi la watu wanashindwa kunyanyua funguo za maghala yake. Subhanahu wa ta'ala. Aya ikaendelea mpaka ikafika idh qala lahu qaumuhu, walipomuona Karuni anaelekea siko, ndugu zake walimuweka kitako, wakamwambia la tafrah, hizi furaha unazozifurahi Mungu hazitaki. Kuwakodia watu mabasi, ukawachukua wale wanawake ukawapeleka Kiwengwa au Nungwi kwenda kulewa na kufanya uchafu. Karuni, Mungu hataki. Wako makaruni kamao, wakipata nafasi wamefurahi, huwatafuta wale watu katika jimbo lao wakawatoa day out, wakalewe na kufanya zinaa. Mungu hataki. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, furaha hii Mungu haitaki. Inna Allaha la yuhibbu lfarihina, Mungu hapendi wenye kufurahi furaha za batwara kama hizi. Wabtaghi, bali utafute, kusudia, taka, fima ataka Allahu dara al-akhira, neema alizokupa Mungu, fanya ufanye matendo mazuri upate pepo, ndugu yangu we. Hapa hata ukipata mamilioni ya pesa umezidi kutumia kwako miaka 70. Ikifika 70 we utaondoka tu, na hiyo 70 yenyewe Mungu siku hizi akuneemeshe. Wakati mwingine una 50 unaambiwa ushakuwa na mzigo wa sukari, vitu vitamu vyote marufuku, ushakuwa na mapresha, chakula usitie chumvi, huku usitie sukari, huku usitie chumvi, sijui unaishi vipi. Umefahamu eh? Baada ya kuwa mnene unakuwa mwembamba kuliko anayesema. Mwenyezi Mungu anasema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira, tafuta akhira yako kwa neema alizokupa Mungu. Wala tansa nasibaka minad dunia, vaa vizuri, kula vizuri. Mungu hataki watu amewapa neema alafu anayeboyebo mpaka imebaki nusu anatembea nayo mjini. Ukiuliza mimi mcha Mungu bwana, hakuna ucha Mungu huo, acha uchafu huo. Umefahamu eh? Usivae yebo yebo mpaka ikafika kukatika nusu. Hata mama watoto atakuchukia, hata kufuatana na wewe hataki. Kwa viatu hivyo, tangulia tutakutana huko huko Mkunazini. Si tunakwenda lile duka la pale. Umefahamu? Usifungue milango mama watoto akatamani wengine. Koga vizuri, tengeneza nywele zako, tengeneza ndevu zako, tengeneza kanzu yako, tengeneza vitu vyako, uwe safi smart, ili mtoto asinyanyue macho akaangalia kwa wengine. Umefahamu? Kuna wengine wana makusudi, jirani yako anaweza kila siku anaukabia, akirudi na makuku, kumbe anataka kukuharibia nyumba yako tu. Wala tansa nasibaka mina dunia wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Sasa tulipokuwa tunapataka mawaidha haya, kwa kuwa kaambiwa tajiri, mawaidha haya kaambiwa msomi. Kala, aliwambia innama utituhu ala ilmin indi, sitaki kupumbazwa. Hii nimepata kwa ilmu, nimesoma, nastahiki nifanye ninavyotaka, mimi ni msomi. Hichi kilimhadaa Karuni, Mungu anasema fakhasafna bihi wa bidarihi, na Ibilisi anasema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hichi ndicho kilichomfanya Ibilisi aambiwe na Mwenyezi Mungu, qala fahbit minha, ondoka ushuke katika mbingu yangu au ardhi yangu, fama yakunu lana an tatakabbara fiha, huna nafasi na haki. Yani nimekuweka katika pepo zangu, alafu hapa hapa unifanyie jeuri, sasa poromoka. Muda wetu umekwisha, lakini kuondolewa katika nafasi tukufu, alafu unaondolewa hali ya kuwa Mungu anasema fakhruju innaka minas saghirin, toka hali ya kuwa wewe ni mdogo dhalili, huna thamani. Ni sawasawa na mtu aliyofikia katika ngazi ya kule unayojua, ile nene nene ile, wakati mwingine alafu akaporomoka akaja chini akawa bwa. Unasemaje mtu huyo? Mtume anasema muhurumie sana mtu aliyokuwa tajiri alafu akafilisika, muhurumie sana mtu aliyokuwa mfalme alafu akaanguka. Watu hao wahurumie sana. Unaweza ukasikia amejinyonga hivyo, umefahamu eh? Basi akaporomoka. Mwenyezi Mungu anasema akifa mtu mbaya katika dunia, mtu muovu, fama bakati alaihim samau wal ardu wama kanu mundharin, kwamba watu wabaya hata wakifa hawastahiki kuliliwa eh? Na mijitu mibaya mijizi ikitolewa katika madaraka haifai kuwasikitikia. Sasa unalisikitikia nini? Jitu lenyewe lilikuwa jizi.
Jizi kaiba mpaka pesa za watu waliokufa mtu. Hasa we mtu huyo unamsikitikia huyo? Fama bakati alaihimu samau, mbingu haikulia kwa kuwasikitikia watu kama hao, wal ardhu, wala ardhi haikuwalilia. Unalilia wewe? Na ikitajwa mbingu maana yake wakazi wa mbinguni, malaika. Kitaja ardhi wanakusudiwa wanadamu na viumbe wa ardhini. Kwa hivyo inshallah wakati wetu umemaliza sana. Ibilisi ndo anasema khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj, hivyo toka katika pepo zangu, innaka minas saghirin, unaondoka katika hali ya kuwa wewe ni duni. Shafahamu eh? Wewe unaonaje mtu akitoka katika nafasi fulani alikuwa anaitwa mstaafu, alafu likija skendo anaambiwa katika waliohusika kuiba bilioni 50 na yeye alikuwemo, unamuonaje? Anakuwa duni eh? Hata kupita mbele za watu anaona haya, kwa sababu watu wote wanasema wananijua mie mwizi. Umefahamu? Allahumma hidina bihudaka waj'alna ya rabbana mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.